Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Bwana siku hii ya leo ambayo ametupa tuweze kuendelea kulishiriki neno la Bwana. Ningelipenda kukukaribisha unayenitazama mahali pale ili tuingie katika neno la Bwana siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki na Mungu wetu ambaye amekuwa mwema kwetu katika juma nzima ambalo limepita ataendelea kuwa mwaminifu kwetu. Tunapoenda kulisoma neno la Bwana, ningelipenda tuweze kuomba katika jina la Yesu. Tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema yako na fadhili zako ambazo umetuonyesha katika maisha yetu. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwetu. Tunaona jinsi ambavyo umetulinda na maovu, umetulinda na magonjwa na shida na matatizo zote. Mungu wetu umekuwa mwaminifu kwetu. Tunapolishiriki neno lako siku hii ya leo, nakaribisha Roho wako Mtakatifu aweze kunena pamoja na kila moyo wa mmoja wetu Bwana. Ni asante kwa maana wewe Mungu utaweza kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Ningelipenda tuweze kuingia katika neno la Mungu siku hii ya leo, na nataka kuzungumza habari ya suluhisho la kiungu, divine solution, suluhisho la kiungu. Wakati mwingi tunajipata katika matatizo, wakati mwingi tunajipata kama tumesungukwa, tumefika mwisho, mambo ambayo uweza wetu na nguvu zetu hatuwezi kujisaidia, na tunajiuliza maswali ya kwamba ni nani atakayenisaidia, nitawezaje kujikwamua, nitatokaje katika matatizo haya? Lakini mpendwa, ningelitaka kukujulisha siku hii ya leo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye hutuma msaada wake na hutupatia suluhisho katika kila jambo ambalo tunalipitia. Siku ya leo nataka tusome neno la Mungu katika Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa sekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona na macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tukae hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mnajaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewashikiza Washami kishindo cha miendo ya magari ya kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wasiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakasiacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakasificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana mambo haya, tufanyayo sisi sio mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata tukupambazuke, madhara yatatupata. Basi twende tukaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituoni cha Washami na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu.
ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoviacha. Neno hilo ambalo tunalisoma siku hii ya leo ni mahali ambapo wakati mmoja wa Israeli walikuwa wamezungukwa na watu ambao ni wa Syria, na mfalme wa Syria ambaye anaitwa Ben-Hadad amezunguka mji wa Samaria kwa sababu Elisha mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii alikuwa amewashika maaskari wake na akawaweka katika kizuizi. Na hivyo basi wakati ambapo alikuwa amewaingiza mahali na kuwatesa, mfalme alikuwa anaenda kufanya kulipiza kisasi. Na hivyo basi kwa sababu ya vile ambavyo aliwasunguka, hakuna watu wanatoka, hakuna watu wanaingia mule ndani, wakala chakula kikaisha, na ikawa ya kwamba njaa imeanza kuwashika mahali pale, na hivyo basi maisha yakaendelea kuwa magumu. Na neno la Mungu linaonyesha ya kwamba wakaanza kula vichwa vya punda ambavyo vilikuwa ni vichwa wanauziwa kwa bei kali sana. Neno la Mungu linasema 8 shekels of silver. Hiyo ni kama shilingi 2346 ya Kenya, kichwa moja ya punda. Na waliendelea kula mavi ya njiwa ambayo pia ilikuwa inauzwa gorogoro moja shilingi 150 hivi. Na tunaona ya kwamba shida ilipokuwa inaendelea, njaa inaendelea kwa sababu wamezungukwa, wamefungiwa, hakuna kutoka kwenda kutafuta nje. Ni kama vile ambavyo tunasema lockdown. Watu wamefungiwa mahali pamoja, hakuna kutoka, hakuna kuenda, hawezi kwenda soko, hawezi kwenda dukani, hawezi kununua. Na wakiwa pale, shida ikiwa mingi, Biblia inasema wamama wawili wakaambiana, wacha tukule mtoto wangu siku ya leo na kesho tutamkula wako. Na wakasema hivyo na wakakula. Lakini siku iliyofuata huyu mama mmoja akakataa wakule mtoto wake. Hivyo basi ikaleta shida, wakamwendea mfalme wakimwambia ya kwamba sasa tunataka haki. Naye mfalme anasema hakuna tumaini mahali popote, we are all hopeless. Na ni kama status ambao watu wengi tumejipata kwa wakati huu, tunasema we are all hopeless. Lakini ni vizuri kujua msaada wa kiungu Mungu atautuma. Haijalishi tunaweza kuwa tumezungukwa na nini na mambo gani, tumesongwa mpaka kona gani. Na hii mambo ya corona, tunakaa kama tumefungiwa kwa nyumba, tumefungiwa katika miji. Kuna mahali ambapo miji ingine watu hawawezi kutoka, watu hawawezi kuingia. Wakati mwingine hata usiku kuna kafyu, hauwezi kutoka. Hiyo basi maisha haikuwa inaendelea kawaida. Na hivyo ndivyo ilivyo hata sisi kwa wakati huu, maisha yetu haiendelei kawaida. Hatutoki kwenda kufanya biashara kama kawaida. Wakati mwingine inatupasa kufunga mabiashara mapema mapema. Na hivyo basi haya yanaweza kuwa ni matatizo kama waliokuwa nayo pale. Lakini kumbuka Biblia mahali ambapo tumesoma katika Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema neno la Mungu likamjia mtumishi wake Elisha akasema ya kwamba sikilizeni neno la Bwana, ya kwamba siku ya kesho kibaba cha unga kitauzwa kwa bei rahisi sana. Na mtu akasikia hivyo, ambaye alikuwa mfalme anamtegemea sana, akasema hata Mungu akifungua mbingu hiyo haiwezi kufanyika. Lakini neno la Bwana linatuonyesha ili ya kwamba Mungu atimize neno lake, kwa sababu Mungu anapotuma neno lake ni lazima alizingatie, ni lazima alitimize. Yeye alizungumzia Eliya kama nabii awatabirie na kuwazungumzia ili wawe na tumaini na wajue ya kwamba hata kama wamezungukwa, hata kama matatizo ni mengi, neno la Mungu linaleta suluhisho. Na hivyo ndivyo ninaongea siku ya leo ya kwamba Mungu atatuma msaada kwa taifa letu la Kenya. Mungu atatuma msaada kwako mpendwa. Mungu atatutumia msaada. Magonjwa haya Mungu ataleta divine solution. Lazima kutakuwa na suluhisho. Unaona ya kwamba hata Mungu alitumia wanaume wanne ambao ni wa ukoma. Hawa ni watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Biblia inasema waliwekwa nje ya mji kwa sababu ya ukoma. Maana haungekaa pamoja na watu wengine ukiwa na ukoma, ulikuwa unaonekana mtu ambaye ya kwamba wewe sio msafi, sio mtakatifu. In fact, mtu wa ukoma Alikuwa anatupwa tu na anavaa nguo inaonyesha ya kwamba yeye ni mtu ana ukoma. Anaendelea akitangaza kama anaenda soko, anasema mimi sio msafi, mimi sio mtakatifu. Kwa hivyo tunaona hawa ni watu outcast, watu ambao wamedharauliwa, lakini wakiwa pale nje wakazungumziana. Na hivyo ndivyo nataka tuzungumziane na wewe mpendwa, ili tuweze kuamini Mungu ya kwamba atatuma msaada wake wa kiungu katika maisha yetu. Walisema tukiendelea kukaa hapa tutakufa, tukirudi pale ndani bado tutakufa, kwa sababu hata huko hakuna chakula, hata hiyo vichwa ya punda na mavi ya jiwa haionekani, ni inakupasa usunguke sana ndio uipate. Hivyo hakukuwa na tumaini pale walipokuwa, hakukuwa na tumaini nyuma, lakini wakasema tutaenda mbele. Wakati wowote Mungu anapozungumza na maisha yetu, neno lake, hakuna wakati atatuambia turudi nyuma. Hakuna wakati ambapo atatuambia ya kwamba tuende mahali ambapo hakuna msaada. Neno la Bwana huongoza watu wake mahali ambapo kuna msaada. Na hivyo basi walipoanza kuenda, Biblia inasema hata kama walikuwa ni watu mikono yao vidole vimekuliwa na ukoma, ngozi yao iko na madoadoa kwa sababu ya vidonda ya ukoma. Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba walipoanza kuchukua hatua, naye Mungu akafanya hatua zao sisikike kwa uzito. Hata majeshi wale wa Washami ambao walikuwa wamekaa pale wakifikiria ya kwamba wamemanage kuwazunguka watu wa Mungu na hawataweza kutoka, waliposikia ile sauti, neno la Mungu linasema wakaanza kutoroka. Wakasema ya kwamba mfalme huu wa Israeli amekomboa majeshi, na hivyo basi akitupata atatumaliza. Wakaondoka katika kambi. Mpendwa, wakati tunaposikia neno la Bwana lazima tuchukue hatua, na hatua ni hatua ya imani, hatua ni hatua ya kutii neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana hubeba nguvu za kutimiza makusudi ya Mungu. Na ninazungumza hivi kwetu tuliokaa pale nyumbani, nazungumza hivi katika taifa letu na mataifa ya ulimwengu, ya kwamba Mungu atatuma msaada. Anaponena nasi amemaanisha, na there is going to be a way out ya haya mambo ambayo tunapitia. Hawa walipopotea, basi wanaukoma wanne waliingia katika kambi. Neno la Mungu linasema wakapata chakula, farasi bado ziko pale intact, wakaweza kukula. Unajua walikuwa hawajakula chakula kizuri, na katika kambi ya jeshi unajua chakula kiko kwa wingi na tena kizuri. Wakakula vizuri, wakafaa yale magwanda ya jeshi, na hivyo basi wakawa wanafurahia sana because they took a step of faith. Mpendwa, believe in the word of God, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo. Believe in his prophetic word. Mungu anapotuma neno lina uwezo wa kutimiza. It is the spoken word of God. Iko na power ya kutimiza makusudi ya Bwana. Na hivyo basi wakasema turudi pale tulipotoka pale Samaria, maana tunajua wale wapendwa wanaendelea kufinyika, tuwapelekee habari njema. I want to decree and declare good news are around the corner. Habari njema iko around the corner, ya kwamba vita vimefika mwisho. Struggles are coming to an end. Tutaenda kusikia habari njema, matangazo mazuri yatatangazwa katika mataifa ya ulimwengu, hata kuhusiana na mambo ya corona, ya kwamba we are out of danger. Na kwa hivyo mpendwa, napenda nikutie moyo ya kwamba hata wewe hautaweza kuisha mahali upo. Neno la Mungu linasema ya kwamba nitatuma msaada, na huo msaada utakuja kwako. Mfalme aliposikia hivyo alisema, ai, mimi naona kama haitawezekana, kwa sababu labda wale wametupangia, wametoroka tu kwa ujanja, ili tukitoka tutoke mahali tumejifungia watumalize. Lakini asanti kwa wale watu hupeana msaada mzuri kwa viongozi, kwa sababu mmoja wa wale ambao walikuwa ni washauri wake akamwambia, hapana, let's give it a trial, kwa sababu inaweza kuwa ni kweli. Kuna mambo mengine yanatuweka uoga. Hata tukisikia habari njema, kwa sababu ya vile tumefinywa na uoga, hatuiamini. Tukisikia ya kwamba Mungu anatuma msaada, tukisikia ya kwamba shida hii itafika mwisho, Kwa sababu ya vile tumesukumwa, wakati mwingine tunashindwa kuamini. But it is always good to believe, kwa sababu Mungu anaponena ni lazima atatimiza. Basi majeshi wakatumwa, wakaenda wakapata kweli kabisa walivyosema hawa ukoma, hivyo ndivyo ilivyo. And that day, Biblia inasema ya kwamba siku hiyo kibaba cha unga kiliuzwa kama vile nabii alivyosema, bei ya rahisi, maana unga ulikuwa ni mwingi, mafuta yalikuwa ni mengi, lakini yule aliye doubt neno la Bwana hakuweza kuona. Aliona lakini hakukula. Hivyo ndivyo nabii alisema, kuona utaona lakini hautakula. Mpendwa, amini neno la Mungu ili ya kwamba uone na ufurahie, kwa sababu tunaposikia neno la Bwana lazima tulitii. Tunaposikia neno la Bwana ni lazima tuchukue hatua ya imani. Tukisikia neno la Bwana lazima tujue anayelizungumza ana uwezo wa kutimiza. Hivyo basi, nataka kusema hatutaendelea kujiuliza msaada utatoka wapi, kwa sababu njia za Mungu hasieleweki na hasijulikani. Hapa alitumia watu ambao they were least expected ya kwamba wanaweza kutumiwa na Mungu. Your help is on the way. It doesn't matter which quarter is coming from. Our help is coming. Wacha tuendelee kulitumainia neno la Bwana, tusikie sauti ya Mungu, tutii sauti ya Bwana na Mungu atapata kutuinua. Bwana akubariki sana mpendwa. Hilo ndilo neno la Mungu siku hii ya leo. Ninatumai ya kwamba Mungu amenena na moyo wako. Ningelipenda tuweze kuomba pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetuzungumzia siku ya leo, ya kwamba utatutumia msaada wa kiungu. Ninapenda kutangaza kwa mpendwa anayenisikiza ya kwamba msaada wake uko karibu. Bwana ukamtumia msaada katika jina la Yesu. Kwa taifa letu Bwana, tunatarajia msaada wako, ukatutumie msaada wako Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba ya kwamba unyoshe mkono wako Baba, ukawaguze wagonjwa na kuwaponya, walio na mahitaji ukawatwalie, maana wewe Mungu unaweza. Twasema ni asante kwa sababu utaendelea kututenda mema. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Asante sana mpendwa, kwa sababu ya kuchukua nafasi yako kusikiza ujumbe huu. Ninaamini ya kwamba Mungu amekubariki. Ningelipenda usungumze pamoja nasi ili tujue ya kwamba unaendelea kubarikiwa na jumbe zetu. Kuko na namba zetu hapo ambazo unaweza kutupigia simu ama kutuandikia ujumbe mfupi ama kutuandikia kupitia all social platform, kwa sababu tuko huko. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Benson Muchina wa Glorious Restoration Tabernacle hapa Nakuru. Mungu akubariki. Shalom, shalom. It is well. Amen.